Neno lako ni sauti yetu ya kutusaidia kuweza kujua yale ambayo umetukirimia. Jifunue tena jioni ya leo katika uweza wako, katika nguvu zako, katika mamlaka yako, katika jina la Yesu. Asante umeonekana kwenye ile familia. Asante umewatendea mambo makubwa. Asante Mungu wetu wa mbingu na nchi. Zaidi sana umeachilia ile hali ya maombi ambayo ilikuwa imeondoka ndani yake. Umemrudishia tena, umemuinua tena, na utapigana hiyo vita na hautanyamaza, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Nguvu zote za giza tunazifunga majira haya na kuendelea. Nguvu ya mauti tunaifunga na uweza wake. Nguvu za wachawi na washirikina tunazifunga kwa mtu huyu, zinyamaze kimya, zisiwe na mamlaka tena, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Tukae. Mauti ni roho ya kifo, kwenye mabano msiba, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu vyake, uhai wa uchumi alionao, uhai wa mafanikio alionayo, uhai wa mipango mizuri ya kukufanikisha. Mauti na uharibifu wana uwezo wa kuharibu na kuua huo mpango. Alafu tumeweka uhai wa mawasiliano. Mawasiliano yakiharibika yakafa. Maeneo mengi sana watu huwa hawaendi inavyotakiwa. Mawasiliano ya mtu na mme wake, mtu na mchumba wake, mtu na familia, wewe na wafanya biashara. Mawasiliano yanakatika. Yakikatika unaona kuna jambo aliendelee. Lazima kupambana na hiyo roho ya mauti na uharibifu ambayo imekuja kupambana na wewe. Lakini kuna mawasiliano pia yatakatika, sababu Mungu anaona akiendelea kuyaacha utaangamia wewe. Kwa kuna namna atapigana katika ulimwengu wa roho kukusaidia. Amen. Kwa saa zote hakikisha unaangalia kwa nini hili jambo limetokea. Kiliangalia kiroho utagundua kuna namna ambavyo Mungu amefanya kukuepusha, kukuchomoa mahali pale, anakupeleka hatua nyingine zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Uharibifu na mauti, hizi ni roho ambazo huwa zinakuja, maana yake zinatumwa au zinaagizwa kutoka katika ufalme wa giza wa shetani. Mauti na uharibifu ni roho zinazofanya kazi pamoja, zinatembea pamoja na zinakaa pamoja. Anaharibu huyu, anaua. Na uharibifu wa kiroho na mauti ya kiroho huwa haina solution, haina majibu, mpaka umeingia kuomba tu. Magonjwa ambayo yanatengenezwa yenye mauti na uharibifu huwa hayakomi, yanaendelea tu. Vifaa vinavyoharibika kwa roho ya mauti na uharibifu ambao chanzo chake ni ufalme wa giza, hata ukinunua kingine kitaharibika, kitakufa. Hata ukafunga jambo hilo hilo, ukafungua jingine kama lile lile, na lenyewe wataharibu, wataliua. Kwa uharibifu wa kiroho na mauti ya kiroho lazima wawepo wapambanaji, lazima mpiganaji awepo, lazima mtu wa vita wa ufalme wa Mungu awepo kwa ajili yake na wale watu wanaowaombea. Amen, amen. Lakini pia nikuongezee, mauti na uharibifu inaweza ikashughulika na watu wazuri ambao Mungu aliwatoa kwa ajili yako, Mungu aliwaandaa kwa ajili yako. Kuna watu wazuri wanajua tukimuondolea mtu huyu, huyu mtu tumemkamata, tumemmaliza. Kwa kuna wakati shetani anashughulika na wale watu muhimu kazini, watu muhimu kwenye biashara, watu muhimu kwenye hiyo familia. Kuna watu Mungu aliwaweka kabisa kuuvusha ukoo, kuvusha hili kabila, kuwavusha hawa watu kwenye hichi kikundi. Anapigwa mpaka ili kila ambacho Mungu amempa kisiendelee. Lakini atukuzwe Yesu. Kumbe nimegundua Yesu huwa hafungiwi njia, Yesu hafungiwi malango. Watapambana kukufungia milango yote na kuiua, atatobozea mahali pengine, atachomokea mahali pengine.
Songa mbele. Haleluya waombaji. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena. Kwa Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo ombea watu muhimu ambao Mungu amekuandalia. Kila mtu ana watu muhimu ambao Mungu alimwandalia. Alisema nitatoa watu kwa ajili yako. Kila mtu huwa anavushwa na mtu. Yaani kila mtu Mungu alimwandalia mtu wa kumvusha, wa kumsogeza mahali fulani. Huyo mtu muombeeni kwa bidii. Muombeeni kwa bidii. Kuna wakati Mungu anakupa shamba boy mzuri, anakupa mtu wa kuku mzuri, anakupa mfugaji mzuri wa ng'ombe. Shetani anamuonea wivu na watu wanamuonea wivu kwamba wakimtoa watachukua maziwa, wakimtoa utapata mayai, wakimtoa utapata hasara dukani. Kwa wanapambana naye. Watu wa aina hii na wewe mpiganie. Amen. Wakimtoa mrudishe, ukikosana naye patana naye, kwa sababu ana kitu muhimu ndani mwake cha kukusaidia. Haleluya. Haleluya tena. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Kitabu cha Ayubu. Okay, point nyingine kabla sijasoma mstari. Roho za mauti na uharibifu zikimaliza kuua lile jambo na kuharibu lile jambo, zile roho huwa zinabaki. Zinabaki kwa jambo lile lile, agizo lile lile, au ugonjwa ule ule, au agizo jipya. Kwa sababu ufalme wa giza una mambo mengi. Zile roho huwa zinabaki kwa jambo lile lile, ugonjwa ule ule, au matukio yale yale. Zile roho zinabaki. Mahali tunapohitaji kupambana ni kushughulika na zile roho ambazo huwa zinabaki, ambazo huwa zinabaki. Kwa mfano familia zenye miungu. Biblia inasema koo zote zenye miungu zote, watu wa ile familia wakubwa kwa wadogo huwa wanakufa kwa maradhi mabaya. Ona unavyoniangalia. Unaujua huo mstari? Wangapi tunaujua? Mmoja tu. Nipe Yeremia. Yeremia 16. Yeremia 16. Homework yako utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mimi nitasoma mpaka wa 4. Nitasoma wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema tena neno la Bwana likanijia kusema, wewe hutaoa mke wala hutakuwa na wana wala binti mahali hapa. Endelea. Maana Bwana asema hivi kuhusu habari za wana na kuhusu habari za binti wazaliwao mahali hapa, na kuhusu habari za mama zao waliowazaa, na kuhusu habari za baba zao waliowazaa katika nchi hii, mazingira ya ile ardhi. Mstari wa 4, tukizungumza habari ya ardhi tunaongea habari ya eneo lenye mipaka halali ya kiumiliki, kipande cha eneo tu. Watakufa kwa maradhi mabaya, hawataliliwa wala hawatazikwa. Watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi, nao wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, na mizoga yao itakuwa chakula cha ndege wa angani, cha ndege wa angani na cha wanyama wa nchi. Weka pause kidogo. Ukiendelea sasa mpaka ule mstari wa 10, utakuta hawa watu wanamuuliza Yeremia, Bwana ameshakwambia, na Bwana anamwambia hawa watu ukiwaambia habari hii, wa familia hii watakuuliza, mbona Mungu amenena na sisi mambo makubwa namna hii? Ubaya wetu ni nini? Dhambi yetu ni nini? Uovu wetu ni nini? Yeremia akaambia, wakikuuliza hilo swali wajibu hivi, baba zenu waliniacha mimi wakaiabudu miungu na kuitumikia. Kwa hiyo hiyo miungu na shetani waliye nayo na maroho walio nayo, hii huwa inaachilia vifo vya maradhi mabaya. Walieolewa, wanayeoa ule mji, yaani yeyote anayekuja mgeni wa ile familia, hiyo lazima impate. Na utagundua sasa mahali palipo na miungu pana magonjwa ya kurithi, pana vifo vya kurithi, halafu vya kufanana. Sinaongea na watu hapa kwa sababu tayari mwenyekiti amesema hapa ni nyumbani, nitatoa ratiba. Miungu lazima tuipe wiki hii, alafu tuongee lugha nyepesi, ndio tunaweza kutoka. Ina nguvu. Mmoja akaniambia, mwalimu, mama mkwe wangu alikufa na sickle cell. Mimi nimezaa mtoto ana sickle cell ya mama mkwe. Spirit ikahama kwa mama mkwe ikaingia kwa mtoto wake.
Na alizaliwa akiwa hana, umeiona baada ya mwaka wa 3. Tunajua kuna wengine inakuja kuonekana na miaka 20, 30. Wakati sickle cell kidaktari wanasema inajulikana tangu anazaliwa. Kwa nini? Alipokufa wa sickle cell, familia yake ina miungu, lile liroho likatafuta mahali pa kukaa. Naongea na watu. Naomba nipaache. Napaacha ni parefu. Ila tu hakikisha utapambana. Shughulika na roho zinazobaki. Kumbuka tuna mamlaka ya kufunga isiendelee, mnazuia alafu mnaitamkia na yua hilo. Jiamini katika damu ya Yesu, lazima tujiamini. Tunaikamata hiyo roho, tunaifunga, tunaitoa, tunaiua kwa moto wa damu ya Yesu, isiendelee tena kuanzia leo. Omba kwa kurudia, omba kwa kurudia, omba kwa kurudia. Kuna familia moja nimewapenda, wamezungumza na ukimwi wa kurithi mpaka ukaondoka, na wakatuletea vyeti vya daktari, ukimwi umeondoka kwenye familia. Yaani walikiri mpaka ukaondoka. Ukoo mzima wanakufa na ukimwi. Si hali ya kawaida, si hali ya kawaida. Na kwa nini inaweza ikamshambulia ambaye hana miungu ila ameolewa kwenye miungu? Anapoolewa anakuwa mwili mmoja na mmewe, anapoolewa anakuwa mwili mmoja na mke wake. Kwa hiyo tuna share. Oh. Jamani, huwa ni mwili mmoja na mateso, ni mwili mmoja na matatizo, ni mwili mmoja na madhabahu. Nipaache twende Ayubu. Ayo, Yesu nihurumie. Umeona nilivyokwenda? Yaani hapa ni pa kuomba sana. Kwa unajikuta unapambana na visio vya kwako. Kwa nini? Wewe ni mwili mmoja. Kwa habari ya watoto, watoto hawachukui kwa mama. Watoto wanachukua kwenye ukoo wa baba. Sisi ni mapatilizo ya ukoo wa baba. Ona mwanangu, umeona unakopita? Sisi ni mapatilizo ya ukoo wa baba, sio kwa mama. Ndio maana unaona kwa habari ya mama zao waliowazaa na baba zao waliowazaa, wana na mabinti wanakufa kwa vifo vya maradhi mabaya wa ardhi ile. Nipaache, naomba Ayubu. Ayubu 28, nipaache. Nipaache. Ukianza kushughulika na mauti ya miungu, utaanza kuona kona zake kibibilia ni nyingi kweli. Nyingi sana. Kwenye miungu peke yake ndio tunapata vitu vya kurithi. Ayubu 28 mstari 22 na wa 23. Narudi sasa kwenye kushughulika na mauti ili tuagane vizuri leo. Amen. Tutaagana vizuri na shetani tutamshughulikia vizuri. Ayubu 28 mstari 22 na wa 23. Uharibifu na mauti husema, nisisome peke yangu. Tazama ubao mwalimu, tusome. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. 23, Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Kwa nini nimerudia rudia sana hii mistari? Uharibifu na mauti katika ulimwengu wa roho husema, wanasemea wapi? Wananizungumzia wapi? Yaani mahali pao pa kusemea ni wapi? Mahali pao pakubwa pa kusemea ni kwenye madhabahu. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Mauti zozote za ulimwengu wa roho zina njia, zina malango, zina mahali pake. Na Biblia inasema ni Mungu peke yake anajua walikokaa. Mahali pa kung'ang'ana ni kumwambia Mungu wapi. Ndio maana unaona ninapita kwenye kona nyingi za mistari ya kibibilia. Kadri tunavyosoma unaelewa. Na hapa tumeshughulika na mauti nyingi zilizopangwa. Amen. Mipango yao katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ile ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili. Waebrania 2:14, 15. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, hiyo ni meza ya Bwana. Yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo.
Jizoeze kujishirikisha mara kwa mara, ukiwa unavunja roho ya mauti kwako na watu wa nyumbani mwako. Ibebe imani katika Bwana. Amen. Ndio maana Biblia imewekwa kwa ajili ya watu wote, kwamba tunaweza kufanya kwa nafasi ya ukuhani tuliopewa kupitia kwenye madhabahu ya Mungu. Amen. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Nilikwambia kifo cha Yesu, mauti ya Yesu ni moja ya silaha ya vita kwako, kumharibu mwenye nguvu za mauti anaitwa Ibilisi. Kwa hiyo jina la mauti ni shetani, jina la mharibifu ni shetani. Kwa njia ya mauti yake, kwa njia ya kifo chake Yesu, katika ulimwengu wa roho unaomba kwa kuzungumza. Kuna siku nilifafanua vizuri kwa muda kidogo. Omba kwa kuzungumza kwamba kuanzia leo, kumbe mauti ni shetani pamoja na wachawi wake na waganga wake na washirikina wake. Kuanzia leo natumia mauti ya Yesu, ninakuharibu shetani. Naongea na waombaji hapa, ninawaharibu wachawi, ninaharibu nguvu za giza, naharibu maagano yao, naharibu madhabahu zao, naharibu malango yao, naharibu njia zao. Alafu omba kwa kujiongeza, ongeza na mengine. Taja mauti ya Yesu, taja kifo cha Yesu, alafu kumbuka siku Yesu anaenda msalabani, matukio gani yalitokea? Tumia yale matukio kumharibu shetani. Alipoenda kaburini nini kilitokea? Anzia hapo hapo. Tumia mistari hiyo hiyo, tumia taarifa hiyo hiyo, alafu tulia kidogo, ingia kazini. Ingia kazini. Amen. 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 Kwa sababu pia mauti huwa ina makaburi yake. Ndio maana kwenye kitabu cha Hosea Biblia inasema nitawakomboa na nguvu za kaburi. Yesu alipoingia kaburini, makaburi mengi yalifunguka. Yafumue na wewe kwa kusema amen. Pazia la hekalu lilipasuka. Tumia mstari huo, pasua kila kitu cha adui. Yaani nakwambia hivi, mpe mpaka ukiwa unabadilisha gia, unasema hapa nimepiga. Alafu nenda polepole. Nimekwambia tangu siku ya kwanza, maombi ya vita usikimbie. Nenda polepole, soma notes zako. Hata kama ni kamstari usikaache haraka. Biblia ina mistari mingi sana. Nenda nako pole pole. Pole pole. Mwenye nguvu za mauti anaitwa Ibilisi, shetani, pamoja na wachawi wake na waganga wake, unajumlisha hapo na washirikina, wabashiri, wapiga ramli, wasoma nyota, tunaowajua, tusiowajua, walio ndani ya malango yetu, walio ndani ya ukoo, ndani ya ofisi, ndani ya kampuni, ndani ya shule, ndani ya shule za watoto. Mauti inazo njia, mauti ina malango, mauti ina mahali pake pa kukaa, ina mahali pake pa kujificha. Lazima ipate pa kuingilia, lazima ipate mahali pa kukaa. Ikishaingia inakaa. Haijalishi adui amekuonea kiasi gani, ukitumia mistari lazima utoke mahali ulipo. Mungu uliangalia neno lake na kulitimiza. Sisi tunafanya sehemu yetu na Mungu anafanya sehemu yake. Lakini kwa sababu tuwatenda kazi pamoja naye, uwe na uhakika majibu ya maombi yataonekana. Haleluya waombaji. Haleluya tena. Mahali wanapozungumzia ni kwenye madhabahu zao. Kitabu kile cha Matendo, mauti zinazopangwa. Nikupa mifano mingi, lakini sema huu nitaurudia rudia. Matendo 23 kuanzia mstari ule wa 12. Matendo 23, mipango ya mauti. Kulipo pambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano. Wayahudi wakafanya mapatano. Shetani akafanya mapatano. Waganga wakafanya mapatano. Wakuchukiao wakafanya mapatano. Wakutaabishao wakafanya mapatano. Washirikina wakafanya mapatano. Na hicho ni kikao cha usiku. Wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hadi wamuue Paulo. Mstari wa 13. Na hao walioapiana hivyo walikuwa zaidi ya watu 40, wachawi zaidi ya 40, Waganga zaidi ya 40, washirikina zaidi ya 40. Siwezi kujua vita yako ni kubwa kiasi gani. Yamkini wakuchukiao kila mahali ni wengi. Unamkuta mtu anachukiwa kwenye ukoo, anachukiwa alikoolewa, anachukiwa ukoo wa baba, anachukiwa ukoo wa mama, anachukiwa na majirani, anachukiwa hapa, anachukiwa na mawifi, kila mtu anamchukia. Ujue katika ulimwengu wa roho vita yako ni kubwa, na vita yako ikiwa kubwa iongezee muda wa maombi. Waliopambana na Danieli walikuwa wangapi? 119. Vita haikuwa ndogo. Biblia inasema Danieli akarudia kuomba maombi yake kama hapo mwanzo, asubuhi, mchana, jioni, akipaza sauti. Ngoja niwaambie, unajua maombi ya vita huwezi kuomba polepole. Huwezi kuomba polepole. Huwezi kuomba polepole. Yaani maombi ya vita utaomba kwa bidii. Kipindi kile cha corona, kuna siku Yesu alinibebesha mzigo wa kuombea corona Tanzania. Yaani niliomba mpaka majirani wakafoka. Nikagundua nilishout sana. Kesho yake nikamwambia waombaji, lazima tutoke ndani ya malango haya, twende kanisani. Kila siku nilikuwa nampa Yesu masaa 5 kila siku. Yaani na mimi ni mmoja wao niliyeiondoa corona. Na mimi niliomba, na wewe si uliomba? Hey, lakini niliona nitafute space. Nitafute space ya kushout. Sasa kwa sababu mimi najua kona nyingi za mauti shetani lazima yumo. Yaani nakwambia nilimshughulikia. Haya ninayokupa machache. Nilipita naye. Kila siku naamkia hekaluni kanisani. Saa 5. Kimaliza tunarudi. Kesho yake tena tunacho. Tunacho. Paka nikasema hii haikuwa hali ya kawaida. Mimi nikasema haijalishi wanaongea sijui ni mabakteria, sijui ni manini, ni manini, ni manini. Vyovyote haijalishi. Tunachojua ilikuja kuua. Amen. Ilikuja kuua. Kuua. Tena kuua vibaya. Na mtu akifa asizikwe na wanafamilia, sio kitu chepesi. Kilikuwa kigumu. Mauti ya ajabu ambayo imestopisha shughuli zote. Ulimwengu wa roho, ngoja niwaambie, mwe mnaangalia macho kwa mambo haya mawili. Mauti inayotisha mpaka anayemuuguza mgonjwa sio kitu chepesi. Mpaka wadaktari wanakosa ujasiri, manesi wanakosa ujasiri. Mgonjwa akimwona mgonjwa mwenzake anakufa na corona, naye anatoroka hospitali anakimbia. Akiwakuta watu wa nyumbani walimpeleka wanamkimbia. Hivi wewe mimi nilikuwa nasikiliza kwa macho yote, nasema Yesu bado asubuhi naamkia kanisani. Wewe ng'ang'ana. Sio mnakata tamaa haraka. Amen. Amen. Wasipoomba watu wote, wewe omba. Omba mpaka unatoka. Mstari wa 14. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Kwa nini nakazia sana haka kamstari? Umewahi kujiuliza kwamba ufalme wa giza huwa unafunga? Wachawi wanafunga. Shetani kabisa, shetani anafunga na watu wake. Hawali hawanywi. Umeiona hiyo agenda? Mpango, yaani sema ili tumuue. Hatuli hatunywi mpaka tumemuua. Na maombi yakikosekana, unaona watu tumewapoteza. Watu tumewapoteza. Hatuli hatunywi mpaka tumemuua Paulo. Kwa hiyo Paulo alikuwa moja ya ajenda zao katika madhabahu zao. Mahali wanakokaa vikao walikuwa wanamtaja Paulo. Shadraka, Meshaki na Abednego waliwataja kwenye vikao. Daniel walimtaja kwenye vikao. Hata Yesu alitajwa kwenye vikao vya Wayahudi. Na lazima aweko mtu atakayesaliti. Yaani wale wanaopeleka taarifa lazima wawepo. Lazima mshughulike na wapeleka taarifa. Shetani hawezi kujua wewe una nini mpaka awepo mtu asiyekupenda apeleke zile taarifa. Kwa hiyo unamshughulikia yeye na makando kando yake na ulinzi shirikishi alio nao. Nimeongea kidogo herufi kubwa. Na ulinzi shirikishi alio nao. Sikia inafahamu. Anashughulikiwa yeye na makando kando na ulinzi shirikishi. Naongea na waombaji hapa. Haya. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, kikao cha pili. Wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumemuua Paulo.
Kumbuka walijifunga kwa kiapo, wakafanya mapatano. Mapatano ni makubaliano ambayo hayavunjiki. Sisi tuna uwezo wa kuvunja, tuna uwezo wa kuharibu mifungo yao. Basi ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedali amlete chini kwenu. Yani wanamwambia kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tuko tayari kumuua kabla hawajakaribia. Uwe unajua kabisa hawa Wayahudi walikuwa na nguvu za kishetani ndani mwao. Hakunaga mtu anafunga mtu fulani afya, alikuwa anaombea nini? Lazima aombe kwa lugha nyingine ambayo si ya kwetu. Kwa walikuwa wanafanya kazi na shetani mwenye nguvu za mauti. Biblia inasema anaitwa Ibilisi, na Mungu anataka kuwaacha huru wale ambao maisha yao yote kwa hofu ya mauti wako katika hali ya utumwa. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Achilia katika damu ya Yesu. Baba, ninaomba mipango yao ijulikane, iwe wazi kwangu niweze kuomba. Mungu akuinulie mjomba wake Paulo, dada yake Paulo, shangazi yake Paulo, na hawa wote wakisikia waanze kuomba kabla hawajamfikia Paulo. Lakini mjomba wake Paulo kuna jambo alifanya. Mstari wa 17. Paulo, mjomba wake Paulo akaenda akamwambia Paulo. Alafu Paulo na yeye, Paulo akamuita afisa mmoja. Biblia kwako imeandika akida. Akamuita afisa mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari. Maana kulikuwa kuna mtu pale katikati. Maana ana neno la kumwarifu. Siwezi kujua yule kijana walimtoa wapi pale katikati, maana ninaona tu mjomba wake Paulo kamwambia Paulo, kampasha kwenye ngome. Paulo akawa na kijana, akamuita yule afisa akamwambia, mchukue huyu kijana, ana neno, mpeleke kwa jemedari fulani, ana neno la kumwarifu. Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukwambia. Maana yake yule kijana wa Paulo aliambiwa usiseme mpaka ukutane na huyu baba tu. Mnanielewa sawa sawa? Haleluya. Ili taarifa isiharibikie njiani. Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia, Paulo mfungwa ameniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukwambia. 19. Yule jemedari akamshika mkono akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha pole pole, wakakaa mahali, akamuuliza, una neno gani utakalo kuniarifu? Mstari wa 20 akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi. 21. Wewe usikubali. Paulo alikuwa amemwambia asikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamuotea, wamejifunga kwa kiapo, wasile wala wasinywe hadi watakapomuua. Nao sasa wako tayari wakisubiri kusikia utasemaje. Ndio maana Esther alipojua mpango ule uko hivyo, alienda kinyume. Kwa siku ngapi? Alifunga pamoja na Wayahudi. Uhai wako huwa unatetewa. Uhai wako lazima uupiganie. Walimwambia Esther, usipoomba wewe usifikiri utapona, na wewe ni Myahudi, utaangamia pamoja na Wayahudi. Lazima uombe. Na tunapokuwa tunaachilia mistari ya namna hii na kurudisha mashambulizi kule alikotoka, uwe na uhakika shetani afanye afanyavyo, hilo jambo halitatimia. Afanye anavyoweza kufanya, huo mpango hautatimia kwako, utatimia kwao. Tutapishana kama walivyopishana kwenye tanuru la moto. Mimi unaniweka moto unakushambulia we kwanza, alafu nikiingia namkuta Yesu amekaa. Tutapishana malangoni. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jizoeze kuomba kwa kusoma zaidi mistari. Haleluya. Haleluya. Ile Zaburi ya 41 mstari wa 5, Biblia inasema, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Jina lake likapotea. Wanachotafuta ni kupoteza jina. Zaburi ya 41 mstari wa 5. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Muda sana, majira. Anakufa lini? Jina lake likapotea. Ni mpango ulio kamili. Kumbuka wanakozungumzia ni kwenye madhabahu zao, Leo nataka tuione madhabahu ya mauti kidogo, alafu tuombe. Amen. Kitabu cha Amos, Amos sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Amos sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, tusome kwa pamoja. Nilimuona Bwana akisimama karibu na madhabahu, akasema, vipige vichwa vya nguzo, hata vizingiti vitikisike, vivunje vipande vipande juu ya kichwa cha kila mmoja wao, nami nitamuua mtu wa mwisho wao kwa upanga. Hapana hata mmoja wao atakayekimbia, wala hataokoka hata mmoja wao. Weka pause kidogo, usinihamishie mstari. Amos alimuona Bwana amesimama karibu na madhabahu. Haijatuambia madhabahu ipi, maana yake tumeachiwa achiliwa sisi kama waombaji tujiongeze zaidi. Nilimuona Bwana amesimama karibu na madhabahu. Simamishe Yesu kwa kuzungumza, aingilie kati. Kwanza ataenda, atasimama kwenye hizo madhabahu, kando ya hizo madhabahu, pembeni ya hizo madhabahu, kasimama karibu na madhabahu. Aliposimama, kwa hiyo Bwana alionekana. Hakikisha una hilo neno. Nilimuona Bwana aonekane leo, sema amen. Aonekane leo kwenye madhabahu zote za kishetani za mauti, madhabahu za wanadamu kama Wayahudi, madhabahu za shetani mwenyewe, nenda unaandika, madhabahu za washirikina, madhabahu za wachawi, madhabahu za waganga wa kienyeji, madhabahu za wapiga ramli, madhabahu za wanaologa kwa kupiga mafundo, madhabahu za wabashiri, madhabahu za wapandisha pepo, madhabahu za wapunga pepo, madhabahu za wasihili, wasoma nyota. Kuna madhabahu za wale ambao ni hodari wa kutabiri. Madhabahu za wanaotabiri za ufalme wa shetani huwa zinaachilia, wana utaalamu wa kuachilia mauti kwenye saa, kwenye muda. Lini? Ni Jumatatu, ni Jumanne, ni Jumatano, mwezi upi, mwaka upi? Hawa wanajua kufunga mtu kwenye mauti kwa muda, alafu wanaulinda ule muda. Kumbuka, chochote kinachofanyika kwenye madhabahu lazima yawepo mapepo yanayosikia kinachosemwa yaingie kazini kufuatilia lile jambo. Yaani lazima mapepo yatekeleze, mashetani yatekeleze, nguvu za giza zitekeleze, falme na mamlaka zitekeleze, miungu itekeleze. Yanaitwa mamizimu. Kama una vita na watu wa familia, utashughulika na madhabahu za kifamilia. Simamishe Yesu kwenye zile madhabahu. Na alimuona Bwana amesimama karibu na madhabahu, akasema, manake alimwagiza Amos, piga vichwa vya nguzo, vichwa vya nguzo ya ile madhabahu. Sasa na kuongezea, yeyote aliye na kichwa kwenye ile madhabahu, piga. Madhabahu ina vichwa, watu wana vichwa, wadudu wana vichwa, wanyama wanaowatumia wana vichwa. Piga, hakuna kusaza. Chochote chenye kichwa piga. Hata kama na magari, magari yana vichwa, piga na magari. Umeona nilivyojiongeza eh? Yes. Yaani ili mradi ni kichwa kinahusika na madhabahu, ni halali yako. Piga vichwa vya nguzo, hata vizingiti vitikisike. Manake hapa alishughulika na msingi wa ile madhabahu. Alishughulika na msingi wa ile madhabahu na misingi yao. Manake alienda ndani sana. Kwa nini Bwana ilibidi aonekane? Nafikiri Amos alimwambia Baba, sasa inatosha. Bwana, tunaomba sana, alafu hatuoni matokeo mazuri. Ghafla akasemeshwa neno, mlete Yesu kwenye hii madhabahu. Alipomsimamisha vita iliisha. Sema amen. Lazima iishe. Lazima Iishe. Kuna siku nilikuwa na semina Bukoba mjini. Mchungaji wa ile kanisa akaniambia, mwalimu, hapa kuna mtu amejitokeza na kesi ni ngumu, ina muda mrefu. Anasema tumejenga kwenye eneo lake. Nikamwambia kubwa hivi? Nikamwambia una heka ngapi? Alitajia heka nyingi za eneo. Nikamwambia, anasema hapa ni kwake. Kwake hapa mlipojenga. Wamejenga vizuri kweli wale watu lile hekalu. Hivi mwe kujiuza kwamba mnamaliza ujenzi, kesi inaamka, mmejenga kwetu. Na walikuwa wanaelekea kushindwa ile kesi kabisa. Wakati namsikiliza, Mungu akanipa neno, nenda kwenye hilo kanisa. Kaingia na waombaji na wazee wa baraza na waombaji wa kwangu. Nikasema leo tufanye ushirika, tumsimamishe Yesu kwenye hii madhabahu. Si mmejenga madhabahu? Tumsimamishe Yesu hapa. Nikasema jamani, ni neno. Kama hamjawahi kumsimamisha, mimi leo nitamsimamisha kwa niaba yenu. Wakanisikiliza mwalimu. Nikamwambia ni Biblia, haijasema aina gani ya madhabahu. Ninachojua hii vita lazima iishe. Kwa hiyo yeyote ambaye anafanya vita kwenye ile madhabahu, Mungu ainuke naye, Mungu ashughulike naye. La, tulipokuja kuinuka baada ya masaa mawili matatu, baba akaniambia, mwalimu, ulivyoondoka walikimbia ile kesi na nikashinda. Sinaongea na watu hapa? Amen. Utashinda tu. Simamisha Yesu kwenye hiyo madhabahu, alafu angalia maagizo. Hata vizingiti vitikisike, manake shughulika na msingi. Vivunje vipande vipande. Ukimaliza kuvunja, Biblia inasema vivunje vipande vipande. Biblia yangu habari njema inaniambia ulichomaliza kukishughulikia kwenye ule msingi, kivunjie kipasukie vipande vipande juu ya vichwa vyao. Yaani kila ulichokishughulikia kile kiweke kwenye vichwa vyao, kipasukie kwenye vichwa vyao vipande vipande. Amen, amen, amen. Haleluya. Juu ya kichwa cha kila mmoja wao, nami nitamuua mtu wa mwisho. Akaanza na wa mwisho wao. Sio mimi nasema, ni Mungu anamwambia Amos, uwe unaniambia mimi niue. Umenielewa eh? Nami nitamuua mtu wa mwisho wao kwa upanga. Hapana hata mmoja wao atakayekimbia, wala hataokoka hata mmoja wao. Kwa hiyo Mungu ataamua yupi anakufa, yupi hafi. Ndio maana inabidi aingilie kati. Amen. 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 Nitaua kwa upanga. Hakikisha unauona ule upanga. Alafu anasema hivi, wajapochimba waingie kuzimu, mkono wangu utawatoa huko. Jana tuliona habari ya mkono wa Bwana ulikuwa mzito kwa Ashdodi, akawapiga kwa majipu, akawaangamiza, akawaua kabisa, akawaharibu. Mkono wa Bwana unapokuwa mzito, umeuachilia mahali, yule mtu haondoki mahali pale. Yaani kipigo ni saizi yake, kuangamia ni saizi yake, kushughulikiwa ni saizi yake. Lakini jana tulinote, wakati tumeuambia mkono wa Bwana uwe mzito kwa ufalme wa shetani, na ule ufalme uliokuwa ndani ya watu mliuona ukikimbia. Kwa hiyo utaingia ndani, utaingia nje, kumbe ni juu ya mahali popote. Yaani jana nilishangaa hapa tulipoanza kuweka mkono wa Bwana uwe mzito juu yao, tulipoanza kuongezea kwenye uganga wao, uchawi wao, ushirikina wao, mapepo ndani ya watu yakaondoka. Kwa hiyo jamani, ni popote shetani alipo invest, alipokaa, ana njia, ana mlango. Kakaa wapi? Kama alikaa kwenye figo, utamfuatilia kwenye figo. Naongea na waombaji. Amen. Haya, ngoja niendelee. Wajapochimba waingie kuzimu, mkono wangu utawatoa huko. Nao wajapopanda hata mbinguni, nitawatelemsha kutoka huko. Ili iweje? Nao wajapojificha katika kilele cha Karmeli, katika juu ya milima, nitawatafuta na kuwatoa toka huko. Nao wajapositirika katika vilindi vya bahari, yani kusitirika ni kujificha, nisiwaone, nitawaagizia joka huko, naye atawauma. Huyu ni Mungu. Kuna wakati alisema, kwa habari ya kazi za mikono yangu, niagizeni. Niagizeni. Niagizeni niwasaidie kazi. Mimi ndo najua. Atawaagizia majoka. Na amesema hivyo baba, wale waliokimbilia baharini Walipoona kipigo kimekuwa kikali sana hapa Tabata NLC, wakakimbia. Wengine wameshaenda kwenye mawingu, wameenda kwenye milima, wameenda shimoni, wameenda baharini. Haijalishi. Haijalishi, mkono utakuwa mzito. Amen. Amesema nitamuua wa mwisho wao kwa upanga. Hakuna kukimbia, yani no excuse. Amen. Mstari unaofuata, nao wajapokwenda kuwa mateka mbele ya adui zao, nitauagiza upanga huko, nao utawaua, nami nitawaelekezea macho yangu niwatende mabaya wala si mema. Kazi ya macho ya Bwana ni moja ya silaha za vita. Anapowatazama atawaelekezea mambo mabaya. Nitawaelekezea macho yangu niwatende mabaya wala si mema. Mwambie Baba, nitendee na mimi. Wametutesa sana, wametuonea sana. Wengi waliwahi kusema tutaona. Achilia macho ya Bwana yaende kona zote, kona zote yazunguruke, yatakusaidia kupigana vita. Nao wajapokwenda kuwa mateka mbele ya adui zao, nitauagiza upanga. Upanga huwa unaagizwa, wewe utasema na Mungu ataingia kazini. Huu mstari unamaanisha ya kwamba kuna watu mko nao, anakuja kama rafiki, kumbe ni adui. Anazungumza kama yuko upande wako, kumbe ni adui yako. Sasa kwa sababu hujui, mwambie Baba, wale ambao wanaonekana ni watu wema, kumbe nyuma ya pazia ni maadui zangu, waagizie upanga. Upanga wa Bwana utapita. Amen. Nami nitawaelekezea macho upanga huko, nao utawaua. Ni kazi moja tu. Kama kazi kubwa alionao shetani na watu wake ni kukuua, na wewe ukiingia kwenye maombi ya vita, na wewe wanasemaga Mwalimu Grace anaombaga maombi magumu. Sina maombi mengine. Maombi mepesi ukaombe wewe kwa wito wako. Mi kwa wito wangu ndio hivyo, ndio mistari yangu hii ndio natoaga hii mingi mingi ya hivi hivi. Ukikutana na mtu anahubiri amani atakupa mistari ya amani. Ukikutana na mtu anahubiri uponyaji atakupa mistari ya uponyaji. Ukikutana na mtu anahubiri habari ya uponyaji wa moyo, wa majeraha, atakupa mistari ya uponyaji wa majeraha. Lakini ukikutana na mtu anafundisha maombi ya vita, atakupa mistari ambayo ni ya vita. Sasa tupeaneje? Tupeaneje jamani sasa hapa? Yani ukiwa unashughulika na madhabahu utaongea lugha gani? Hii ndio lugha ya kibibilia na Mungu ameandika ili tujifunze. Sio tujifunze tu, tuombe sawa sawa na neno. Tuombe sawa sawa na neno. Kila jambo lina wakati wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, mimi mwenzenu unaponiona na hali hii, mimi zamani sana nilikuwaga naota ni mwanajeshi. Zamani sana, chini ya darasa la 3. Nikamwambia baba, mimi ndoto yangu nafikiri nitakuwa mwanajeshi. Akaniambia wanajeshi wa aina gani? Nikamwambia wote, nivalishwe mavazi yote, yote. Niwe polisi, niwe mwanajeshi, niwe. Yaani nilikuwa namwambia baba, mimi nataka yani wale wanaovaa manguo yote na mimi nivalishwe. Sasa akaniambia wanajeshi wana vitengo. Kadri siku zinavyoendelea nikawa naota na nimeshika mabunduki napigana, yani mabomu yanalia kwenye ndoto. Pa, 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 pa. Kwa nikawa nikiamka, siku moja babangu alinikuta nimekorofisha watoto wenzangu. Niliwakorofisha, nilichukua bomba la papai. Umenipata vizuri eh? Bomba la tawi la papai. Nikakata huku na huku, nikaziba upande huu. Alafu nikatumbukiza mawe madogo madogo na mchanga na maji yenye pilipili. Alafu nikatest kwanza. Nilipopiga hivi kile kizibio kikatoka, maji yakatoka, nikasema kumbe bunduki inaweza kawa ya aina hii. Sasa nikatestia kwa watoto wenzangu. Vurugu ikaamka. Waliwashwa kweli kweli. Lakini baba akawa ananiambia, huyu mtoto huyu. Kwa nilikuwa na vitu vingi hapo mwanzoni vina vagi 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 hivi. Yani hivyo. Sasa baba akasema hutaenda kusomea haya mambo. Nilipokuwa mtu mkubwa nikamwambia baba, nipelekeni sasa nikasomee haya mambo. Akasema mimi sitaki mtoto wangu asomee haya mambo. Nikasema mimi ndio napenda haya. Wewe somea kitu kingine. Wakanipeleka nikasomea business administration. Kule shuleni nikachaguliwa kwa kiongozi wa maombi. Sasa nikamwambia hivi, kwa sababu hii shule ilibidi tuwe na maombi asubuhi wa watu wote. Kwa yani dakika 10 zile za mwanzo, mwalimu akiingia darasa zima la kwamba linapigana vita. Hey, Nikamwambia si nimechaguliwa kuwa kiongozi wa maombi. Kwa hiyo yani vitu vilianza mapema. Mimi nasikiaga mitutu inalia kwenye ndoto. Kwa wakishaniliza tu, nikishasikia bomu moja kubwa, asubuhi naamka na vimistari kama hivi. Siku moja babangu na mama yangu wakahudhuria semina ya kwanza nilifundisha. Baba alivyotoka akasema, haya ndiyo mabomu yalikuwa yanakulilia zamani. Eti tungelijua mapema tusingekupeleka hiyo shule tulokupeleka. Wamenisomesha mambo ya business administration wapi na wapi, mambo ya kutunza fedha wapi na wapi. Niambia yani baba, tumepoteza muda mrefu kweli kama mimi chuo. Nasoma vitu ambavyo sio eneo langu, lakini vimenisaidia. Elimu si inasaidia? Imesaidia. Kuona mwalimu anavyopanga notes na mimi unaona anavyokupangia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kwenye hili eneo kuna upako wake wa kivita. Yaani hivi tunavyofundishana hivi, kila semina ina upako wake. Kwenye semina hii kumekuwa na upako wa vita wa kumshambulia adui na mipango yake. Maana wanasemeaga kwenye madhabahu zao, na wanaokunenea ni wengi, na unaweza ukawa na wingi wa madhabahu kwa sababu wale wanaokutamkia maneno mabaya kuna wakati hawafahamiani, wala sio kikundi kinachofahamika kwa pamoja kama unavyoona Wayahudi. Au Wayahudi walikuwa pamoja. Pata picha, vikundi tofauti tofauti na vyote vinakunenea mabaya. Jizoeze kuwa unapiga mabomu ya kiroho na kila bomu lina mlio. Tunapopiga haya mabomu yana mlio. Kwa hiyo tujiandae kupokea mlio wa mabomu. Amen, amen. Nitawatenda mabaya wala si mema. Mstari wa 5. Mstari wa 5 unasema, hapa lazima tusome wote. Okay, tusome. Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi ndiye aigusaye nchi, nayo ikayeyuka, na wote wakaao ndani yake wataomboleza, nayo itainuka yote pia kama mto Nile, nayo itakupwa tena kama mto wa Misri. Mahali ninapotamani nikufafanulie, Bwana Mungu wa majeshi. Hakikisha unasema hivyo hivyo kwa kumalizia. Bwana Mungu wa majeshi ndiye aigusaye nchi. Kwa wale ambao mna mzigo wa kuombea taifa na maeneo yake, Bwana baada ya toba, Mungu aguse lile eneo. Atagusa ile ardhi ya yale maeneo ambayo madhabahu zimejengwa. Madhabahu ni eneo ambalo linajengwa kwa ajili ya kazi maalum ya ibada. Kwa hiyo Bwana Mungu wa majeshi ndiye aigusaye nchi, nayo ikayeyuka, na wote wakao ndani yake wataomboleza. Niishie hapo. Akigusa panayeyuka, vinayeyuka vile vilivyomo mle ndani. Kila kitu cha ufalme wa shetani kitayeyuka, na wale walioko mahali pale wanakutesa wataomboleza. Sasa kuomboleza ni misiba. Sema nimeelewa. Ni maangamizi haya, ni mauaji haya. Kutayeyuka kabisa kabisa. Jana nilikusomea mstari ambao mkono wa Bwana ulipoamka amka ukawa mzito, aliangamiza mpaka miji yao na ardhi zao na ngome zao na sanamu zao na nyumba zao. Yaani ule mkono wa Bwana ulifanya pakubwa sana, na ngome na sanamu zao na miungu yao. Kwa uliingia kazini zaidi ya pale. Amen. Haleluya, haleluya. Hivi nani anapenda kuona kweli wanafamilia mpaka leo bado wanatambika? Mimi nakwambia wepeleka mkono wa Bwana. Wapelekee mkono wa Bwana. Litayeyuka lile eneo na vitu vyao. Watakuta tu siku moja ule uwezo haupo tena, ile nguvu haipo tena, ile mamlaka haipo tena. Mahali wanakaa vikao vyao kupanga mambo mabaya kwa ajili yako, upanga wa Bwana utatembea. Upanga wa Bwana utafanya vita. Upanga wa Bwana utapigana. Amen. Amen. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 24. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 24. Basi akamfukuza mtu huyo Akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden. Na upanga wa moto, nachotafuta upanga wa moto. Upanga wa Bwana una majina. Upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Kuna wale malaika waliotumwa kwenye kanisa moja liko kwenye Ufunuo, mahali ambako palikuwa na kiti cha enzi cha shetani. Wale walipotokea wanasema aliyetutuma ana huo upanga ukatao kuwili. Upanga una makali kuwili. Huu upanga ulikuwa unageuka geuka. Jamani, upanga wa moto huo unafanyaje? Unageuka geuka. Okay. Pata picha, umeuingiza ndani yako na uambia geuka geuka. Matokeo yake ni nini? Kwa hiyo ndio maana lazima tutoke hapa tuna ushindi. Utageuka geuka. Popote utakapoweka utageuka geuka. Habari ndio hiyo. Utageuka geuka tu. Utakugeukia kama umetumwa. Amen. Huu upanga ulikuwa unageuka geuka na unaitwa upanga wa moto. Haleluya. Kitabu cha Isaya 27 mstari wa kwanza. Isaya 27 mstari wa kwanza. Biblia inasema katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali. Kwa kuna jina jingine, upanga mkali. Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani. Kwa nini ilibidi uitwe mkubwa? Kuna watu wanamdharau sana Mungu uliye naye. Na wewe sema upanga mkali ulio mkubwa atamwadhibu Lewiathani, nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka mwenye kuzongazonga. Atamuua yule joka aliye baharini. Yule joka kwenye kitabu cha Ufunuo wanamuita ni Ibilisi, Shetani. Kwa hiyo achilia kwa wanaofanya kazi na shetani, wachawi wake, waganga wake. Nao wakamshinda yule joka kwa damu ya mwana kondoo aitwaye Ibilisi, Shetani, au danganyaye ulimwengu. Huyu nyoka ni shetani tu, ni shetani mwenyewe na wachawi wake na waganga wake na washirikina wake. Haleluya. Nataka tuachilie. Umeziona hizo lugha? Upanga wa Bwana, upanga mkali, upanga wenye makali kuwili. Upanga huu unaweza kuadhibu, unaweza kuua. Mkubwa, wenye nguvu. Amos ilibidi Bwana aende aonekane kwenye ile madhabahu ili amsaidie kumaliza ile vita. Na haikuishia hapo, akagusa na lile eneo, akagusa na ile ardhi mpaka yeyuka. Na wale walio kinyume naye wakaomboleza, wa kwanza wao mpaka wa mwisho wao. Hakuna atakayesalia, hakuna atakayebakia. Biblia inasema hakuna atakayesalia, hakuna atakayebakia. Tembea na hizo lugha mbili. Ukimwona amebaki, ujue saa yake haiko mbali. Kuna vita ndefu, kuna vita fupi. Kila vita lazima tushinde. Amen, amen, amen. Kamata sadaka yako. Mlikumbuka kutupa bahasha zetu za shukrani. Kabla haijawa ya shukrani, itaingia vitani kwanza. Amen. Tutamshukuru Mungu mwishoni. Ipigane vita. Leo tutashughulika na madhabahu. Madhabahu zao zinazotengeneza sio mauti tu, na mateso mengi. Mateso mengi. Huko upako wa vita hapa kutoka kwenye madhabahu ya Mungu kutushindia, kukushindia hiyo vita, kukusaidia uweze kumaliza huo mpambano. Amen. Nipewe box langu la maombi hapa, waombaji wangu wasogee hapa. Shirikiane kusukuma huu mzigo. Na maombi yanayoendelea kuwekwa kwenye box la maombi hapa center. Ukisikia kuonana na kiongozi, Bwana amekutendea jambo kwenye semina hii, unawaona viongozi wetu wapo, njoo na sadaka, njoo na mahitaji mengine, utaombewa. Amen.
Kituo ambacho hakina dini, tunaingia wote. Haleluya. Haleluya. Tuombe, mahitaji yatakuwa hayaondoki, ili box halitutoshi. Tupate watu wenye sadaka zao watuongezee ukubwa wa box, liwe kubwa linalotembea. Ona unavyoniangalia. Amen. Na wale ambao ni wageni, wale wageni wangu wote mliosikia semina hapa, hapa tuna ujenzi, hatujamaliza ujenzi. Tunaomba mafungu yenu ya fedha, ya sadaka, yatusaidie kumalizia hapa. Sema amina. Sema nimeelewa mwalimu. Amen, amen. Kwa wale mtakaosukumwa, tutaonana hapo mwishoni. Tutatoa namba ya mwenyekiti, namba ya katibu, waje wanitajie kabla sijaanza maombi, maana wengine wataondoka. Njoo baba mwenyekiti, tupe namba ya mawasiliano kwa ajili ya ujenzi, sadaka ya ujenzi. Katibu tafadhali, asante. Katibu wa fellowship, amina baba. Namba ya sadaka, ukiachilia watakavyotoa, hakikisha unasema umetuma sadaka tuweze kuomba. Amen. Bwana ataikumbuka sadaka yako.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba na mtunza hazina usogee tafadhali mara moja. Unaweza ukatuma katika namba zifuatazo. Kwenye namba ya katibu ni 0712 168 668. 0712 168 668. Jina ni Exaudi Minja. Naomba mtunza hazina aweze kutaja namba pia.
0753 67 47 22. 0753 67 47 22. Jina Doris Nestori.
Asante sana.
Unaweza ukajiuliza maswali, kwani tunatoa namba za watu? Yalipoingia mambo ya kuandika namba zetu kwa vitambulisho vya taifa, tunachelewa kupata namba za vikundi kama zamani. Tunachelewa kupata namba za vikundi kwa sababu litaenda jina gani na wanataka kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo unapoona hizo namba, namba zetu za uaminifu, ukiachilia hakikisha unasema ujenzi. Unatuma unasema sadaka yangu ya ujenzi, na Mungu atakukumbuka. Amen. Hiki ni kituo kizuri ambacho tunaingia watu wote, hakina dini. Tunafunguliwa na kuponywa na kuwekwa huru. Amen. Amen. Tusimame. Tutaenda mbele za Bwana. Tumpeleke Bwana aende kwenye hizo madhabahu. Saa ya Bwana imefika kuhakikisha hiyo madhabahu ya adui inakuachia. Amen, amen, amen. Twende mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo ninasimama kama mfalme katika ulimwengu wa roho wa shetani na watu wake na watenda kazi wake walio kinyume na mimi. Mchana na usiku wananipangia mipango ya kuua maisha yangu, kuua uchumi wangu, kuua vitu vyangu, kuua maisha yangu, kuua kazi yangu, na watu wa nyumbani mwangu. Wananitaja, wanazungumza kwa maneno mabaya, kwa mipango yao, kwa uganga wao, kwa ushirikina wao, kwa mambo yao walio nayo yanayowapa uwezo wa kuua maisha yangu, kuharibu maisha yangu. Jioni ya leo kama mfalme namsimamisha Yesu kwenye hizo madhabahu, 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 kwenye hizo madhabahu. Simama Yesu, simama Yesu, simama Yesu. Haya, endelea, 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 endelea. Simamisha Yesu kwenye hizo madhabahu zote bila kuacha yoyote ile. Haijalishi unajua imejengwa wapi, haijalishi unajua au haujui.
Nataka kuona watu wanatamka hayo maneno. Hilo ni neno lenye hasira ndani mwako. Yatosha wanavyokunenea, yatosha walivyoharibu, yatosha walivyoua. Mwambie Baba, ulisimama kwa Amosi, ulienda ukaonekana kwenye ile madhabahu inayomsumbua Amosi, ulienda ukasimama, ulienda ukaonekana. Na Amosi anasema alimuona Bwana amesimama. Oh, jioni ya leo ninaomba nikuone, ninaomba nikuone ukisimama kwenye hiyo madhabahu, oh, inayoachilia roho ya mauti na uharibifu. Mahali wanakomnenea mama yule, wanamtaja baba yule, anatajwa dada yule. Madhabahu ya mauti, madhabahu ya uharibifu, oh, inayomilikiwa na waganga, inayomilikiwa na wachawi, washirikina. Endelea, endelea. Mwambie Baba, onekana, nikuone leo, onekana sasa, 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 sasa. Madhabahu za wanaomtaabisha, madhabahu za Wayahudi, wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo zaidi ya 40, hawatakula hawatakunywa mpaka wamemuua Paulo, mpaka wameua huduma yake, mpaka wameua maisha yako na mke wako, mpaka wameua kazi yako. Onekana e Bwana, simama karibu na hiyo madhabahu, simama karibu na hiyo madhabahu. Makahaba wote walioingilia ndoa za watu, simama kwenye hizo madhabahu zinazowapa uwezo. Aliyeenda kwa mganga, aliyeenda ni mtu asiyekupenda, ameenda akatoa taarifa kwa mganga. Kwa hiyo Bwana wa majeshi atasimama kwa mganga wake, atamsimamia na huyo ambaye hakupendi, yeye na mganga wake, yeye na wachawi wake, yeye na washirikina wake, yeye na watu walio nao, yeye na wasaidizi wake, na makando kando alio nayo, na ulinzi shirikishi alio nao. Ikakakarapako ekekekerikakakarabasapa, popote walipozijenga, popote walipoziweka, kwenye milima, juu ya milima, chini ya milima, oh, juu ya bahari, chini ya bahari, kwenye mito, juu ya mito, chini ya mito, pembeni ya hiyo bahari, wameijenga madhabahu, wakataja jina lako, la mama yako, la baba yako, kampuni yako, watoto wako, jina la mke wako. Tena wanasema anakufa lini mkewe, baba yake anakufa lini, mama yake anakufa lini, kazi yake inakufa lini. Rakokokosika lakakakanda rabasaka likokokoro boshapa ramande rebesika ndarabakara. Madhabahu za watabishaji, madhabahu za watu wabaya wasiokupenda, walio karibu na wewe, walio mbali na wewe, unaowajua na usiowajua, walio ndani na walio nje, wabashiri wote, wasihili, wapiga ramli, wasoma nyota, wapandisha mapepo, wanaotabiri kila siku mambo mabaya ya kupate, mambo mabaya ya kupate, waliotengeneza ule msiba, walioandaa msiba, madhabahu za wachawi walioko ndani ya ukoo wa baba, wengine tunawajua, wengine hatuwajui. Bwana wa majeshi sasa hivi anaonekana kwao, anasimama kwao, jemedari wa vita, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, tena anao upanga. Manake saa ya Bwana imefika, saa ya Bwana imefika ya kukusaidia, ya kukusaidia hiyo vita, ya kukusaidia kupambana kwako, ya kukusaidia wakuachie kabisa. Ribo shekete rebeko ramandarabasaka, alikoolewa, alikooa, makabila tunayotoka, makabila tunayotoka, makabila tunayotoka, familia tunazotoka, vijiji tunavyotoka, wilaya tunazotoka, mikoa tunayotoka, wilaya tunazotoka, mataifa wanayotoka, ribo shekerebesa. Hata kama watoto wako wako nje ya nchi, mwambie baba, nenda huko huko ukaonekane sasa, ukajidhihirishe sasa waziwazi kabisa. Leo watakuona, leo watajua wewe ni Mungu wangu, leo watajua wewe ni Baba, leo watajua wewe ni mfalme. Laboshakata yapandara basika, anasimama kwenye hizo madhabahu za wachawi waliopo kwenye huo mtaa. Oh, anasimama mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, Kata kwa kata, balozi kwa balozi, kijiji kwa kijiji, kabila kwa kabila, lapa kokosha rekekekerebeko shakanda rabasaka, makabila tunayotoka, madhabahu za Wasukuma ribo shakata zilizoko Mwanza. Endelea, endelea, endelea. Madhabahu za Wagogo zilizoko Dodoma, na wachawi wake na waganga wake na washirikina wake wanafanya vita na wewe. Ni wale walio na madhabahu kwenye ile ukoo wa baba, kwenye lile kabila unalotoka, kule alikoolewa, madhabahu mbalimbali za Wachaga, za Wagogo, za Wabena, za Wanyakyusa, za Wandali, lapa kishiko, lapa shakapa, apandara bako, Wanyamwezi, Wanyamwanga, apandara basaka, madhabahu za Wazigua wanaotoka Tabora, wanaotoka Kigoma, wanaotoka Same kwa Wapare, wanaotoka Sengerema Mwanza, wanaotoka Geita, madhabahu zilizoko Ibanda, madhabahu zilizoko Ngudu, madhabahu zilizoko Mtwara, rapo koshika andara bakande rebesa rapa shiki shiki kikirikakanda rabako, walioko kwenye ukoo wametutesa yatosha, wametuonea yatosha, wamesema tutaona kama ataendelea, tutaona kama ataolewa, tutaona kama atajenga. Wanao kunenea maneno mabaya yenye ugomvi, maneno mabaya ya fitina, maneno mabaya. Simamisha Yesu, simamisha Yesu, simamisha Yesu, simamisha Yesu, simamisha Yesu, peleka Yesu, peleka Yesu, peleka Yesu, peleka Yesu, peleka Yesu kwenye hiyo madhabahu, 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 kwenye hiyo madhabahu. Kandarabasaka shekerindorobosa kandarabasaka shekerebekoria shandarabasika shondorobosa kiriandarabasaka. Endelea. Bwana akamwambia Amos, kwa sababu niko hapa, nimesimama nawe, sitakuacha. Ninakuagiza, piga vichwa, piga vichwa, piga vichwa, piga vichwa vyao, piga vichwa vyao, piga vichwa vyao. Omba, omba, omba. Piga vichwa vyao. Shambulia kichwa. Kwa nini Biblia inasema shambulia kichwa? Bwana anazo sababu zake. Alimwambia Amos, pigana na hivyo vichwa, piga hivyo vichwa, piga vichwa vya wachawi, piga vichwa vya waganga, piga vichwa vya wanyama, vya sadaka zao, vichwa vya ng'ombe aliyetolewa sadaka, kondoo aliyetolewa sadaka, mbuzi aliyetolewa sadaka. Piga vichwa, piga vichwa, piga vichwa vya magari yao, vya wanyama wao, vya wadudu wao. Piga vichwa, piga vichwa, piga vichwa, piga vichwa, piga vichwa na hizo nguzo na huo msingi wa hiyo madhabahu. Achilia damu ya Yesu. Peleka mkono wa Bwana kwenye msingi wa madhabahu, kwenye misingi ya madhabahu zao, kwenye misingi ya madhabahu zao, ivunjike vipande vipande. Hiyo misingi kwa mkono wa Bwana inavunjika vipande vipande. Kwa hiyo mkono wa Bwana unakusaidia. Sema hilo neno, mkono wa Bwana nisaidie. Vunja misingi ya madhabahu, vunja misingi ya madhabahu zote za waganga wamtesao, zote za wachawi wakutesao, washirikina wakutesao, Wayahudi wakutesao, wabashiri wakutesao. Haijalishi ni mama yako, haijalishi ni baba yako, haijalishi ni mke wako, haijalishi ni mtoto, haijalishi ni mama, ili mradi tu yeye ni mganga, yeye ni mchawi, hata kama ni kaka yako, piga hicho kichwa, tikisa huo msingi, piga hicho kichwa, tikisa huo msingi, piga hicho kichwa, tikisa huo msingi, tikisa, tikisa, tikisa. Mkono wa Bwana unapita, unatembea, unatikisa misingi yao, inavunjika vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande. Ameanza na msingi ili jengo lisikae, ili madhabahu isiendelee, hiyo madhabahu isisimame tena. Ndio maana alienda kwenye ule msingi. Bado, bado, bado.
Endelea. Msingi wa huyo kahaba aliyeingilia hiyo ndoa, peleka mkono wa Bwana. Msingi wake unavunjika, sema hilo neno. Msingi wake unatikisika. Msingi wake hautaibeba hiyo madhabahu tena. Msingi unapoharibika, jengo limeharibika. Alianza na misingi yao. Nataka kusikia watu wanaomba. Washindi wa imani wanaomba. Mganga anayempa huo uchawi, uchawi alikoutoa, tikisa tikisa. Matunguli alikoyatoa, hilizi alikoitoa, oria kakakakarabako, tikisa tikisa, tikisa misingi yao, tikisa misingi yao. Tamka, tamkia neno huo msingi ya kwamba leo huu msingi wa madhabahu hautasimama. Mkono wa Bwana umenisaidia kuvunja vunja. Tamka hilo neno kuanzia leo, huo msingi wa madhabahu ya miungu ya kifamilia, madhabahu ya babu, madhabahu ya bibi inayokutesa, inayokufuatilia, rapakandarabako lakakakarapako likikikikakana andarabakaindarabasapa, huo msingi unatikisika, huo msingi unavunjika, huo msingi unapasuka, huo msingi unaharibika wa kila madhabahu ya mganga iliyokushikilia, za wachawi zilizokushikilia, za waganga zilizokushikilia, washirikina waliokushikilia, walioko kwenye ukoo, misingi ya madhabahu ya baba mzazi, kama ambavyo baba yake Gideoni alikuwa na madhabahu nyumbani, la papa papa rika kakarabako la kakakandarabasaka. Hata kama ni ya baba yako, tikisa, itamkie leo, umevunjwa vipande vipande. Hata kama ni madhabahu ya mama, hata kama ni madhabahu ya bibi, madhabahu ya kaka yako, madhabahu ya mjomba, madhabahu za baba wakubwa, la pako shekeli ya kakarabaka, madhabahu za miungu, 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 lakakokoriama lakakakariaba laposhokorobosa. Aliyetesa fellowship hii, wachawi wasikie, waganga wasikie, waliovuruga kikundi hiki, walioharibu kikundi hiki, jioni ya leo hiyo madhabahu inatikisika na msingi wake. Rapako lakashaka reke kikirikaka rakakakakakoko akikirikakata andarabakainda rapako rikakakandarabako lamandarabasaka riboshaka. Walio marafiki zako kumbe ni maadui zako. Rimanda lapako shekeriandarabako, aliye jirani yako kumbe ni adui yako. Kiriandarabasaka, piga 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 piga. Tamkia hiyo madhabahu kuvunjika na msingi wake na uganga wake. Nenda na hilo neno, sema madhabahu zinavunjika vipande vipande na msingi wake na uganga wake na uchawi wake na ilizi zake na kiti chake na vibuyu vyake na ufalme wake na mamlaka yake na mganga mwenyewe na mchawi mwenyewe na mshirikina mwenyewe anavunjika. Endelea. Usinyamaza hata kama nimenyamaza, endelea. Pambana, rudia rudia hilo neno. Rudia rudia hilo neno. Rudia rudia hilo neno. Rudia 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 rudia. Na yeye anatikisika, na yeye anapasuka, na yeye anavunjika, na uganga wake, na uchawi wake, na ushirikina wake, na vikao vyake, na vibuyu vyake, na chupa zake za uganga, na hirizi alizo nazo, na mikataba aliyo nayo. Ori hapa kanda rabasapa. Endelea, endelea, endelea. Vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande, kuanzia kwenye vichwa vyao mpaka kwenye miguu yao, rakandarabako, na miji yao, na ardhi yao, na maagano yao, na uweza wao, na nguvu zao, na kazi zao. Koriandarabasaka karabose shakarabosa kapandarabaka shekerebekatara akakandarabako enderebesaka kakakaka Basaka Ramandarabakoria basaka Kariandarabakandarabasa. Yesu anakusaidia. Yesu anatusaidia. Yesu anatusaidia. Yesu anakusaidia. Yesu anakusaidia. Omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri, omba kwa kujiamini. Lobo shaka shandoroboko shandarabakaya shenderebesaka kandarabakoria shakandarabakaya shandarabakainda mandorobosa kenderebesa andarabasaka shenderebesika. Kuanzia leo robo shikarabaka. Ndio Bwana, sema kwa mamlaka ya kifalme niliyopewa na Yesu, niko naye, wameshamuona na mimi nitamuona. Baba, umesema upanga wako utamuua wa mwisho wao, hataokoka hata mmoja wao, hata kimbia hata mmoja wao. Ni leo leo, sasa hivi, kwa ukali wa upanga, upanga wa moto, upanga mkali, upanga mkubwa, leo leo mimi na Bwana wa majeshi tunawaangamiza kwa ukali wa upanga, kwa ukubwa wa upanga, hata salia hata mmoja wao. Endelea, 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 endelea. Hata salia hata mmoja wao. Zungusha upanga wa moto, zungusha upanga wa moto, zungusha, zungusha, uingie ndani yao wanapolala, wanapoingilia, wanapotokea, walikojificha, wachawi, waganga, washirikina, wakutabishao, wakuoneao. Upanga unapita, upanga unatembea, upanga unaingia, hautabakiza, hautasaza. Kondarabako shekerebekata shandarabarika shekeriamainda andarabakoro robobobobobosa kekerekekerebo shokorobobosa kandarabasiki shikiribokoria shenderebesapa. Omba, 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 omba. Endelea, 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 endelea.
Achilia huo upanga, achilia huo upanga, achilia huo upanga. Upanga wa Bwana jioni ya leo upo kwa ajili yako, upo kwa ajili yako. Ni neno lako tu kuachilia huo upanga, usimamishe kila maeneo, usimamishe kila maeneo. Upanga wa Bwana upo jioni ya leo, upo jioni ya leo, upo jioni ya leo kwa ajili ya mchawi, kwa ajili ya mganga, kwa ajili ya mshirikina, kwa ajili ya kutesae. Achilia huo upanga, achilia huo upanga jioni ya leo. Tabata uko kwenye ardhi hii, tembea katika ulimwengu wa roho, kila maeneo. Achilia huo upanga kwa adui yako anayekutesa usiku na mchana. Unataabika, ndoa inataabika, watoto wanataabika, kazi inataabika, elimu inataabika, biashara inataabika. Achilia upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana. Usinyamaze, endelea kuachilia, endelea kusimamisha huo upanga kwenye malango ya wachawi, kwa waganga, kwa washirikina, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, malangoni mwao, kwa watoto wao, kwenye kazi zao, wanakotembea, wanakofanya kazi, wanakokaa vikao, wanakuachilia huo uchawi. Achilia upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana. Fyeka huo upanga, fyeka huo upanga, huo upanga unapita, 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 unapita kwa waganga, unapita kwa waganga, unapita kwa wachawi na uchawi wao, unapita kwa washirikina na ushirikina wao. Huo upanga hautulii, huo upanga unafanya kazi, unatembea kwenye ardhi, unatembea, unatembea, unatembea kwenye mipaka. Upanga wa Bwana unatembea, unatembea, unakata, unaua, unamaliza, unafyeka. Huo upanga, endelea kuachilia huo upanga. Unatembea leo, unatembea leo, tembea, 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 tembea. Mwambie Bwana, upanga wako upite. Bwana, upanga wako upite. Tunauachilia huo upanga utembee leo leo, sio kesho.
Ni leo hii, jioni ya leo, ukague waganga wote, wachawi wote, washirikina wote kwenye matambiko yao, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ambia upanga wa Bwana, inuka e Bwana, oh sakaraba, ukamkabili, ukamwangushe kwa upanga wako. Inuka Bwana na upanga wako, ukamkabili yule adui, ukamwangusha yule adui, ukamkata yule adui, ukamuua yule adui. Umfuate, yuko baharini, fuata na upanga. Yuko kwenye milima, fuata na upanga. Yuko amejificha mafichoni, fuata na upanga. Oh, fuata. Akijificha baharini, upanga utamfuata. Akijifukia, upanga utamfuata, utamfuata. Upanga utamla, upanga utamkata, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Angalia ubao wa mwalimu. Inuka e Bwana, umkabili, umwangushe kwa upanga wako, uniokoe nafsi yangu na mtu mbaya. Inuka Bwana, umwangushe chini. Amen. Umkabili manake umshambulie, umwangushe kwa upanga wako. Akianguka kwa anguko la leo hainuki tena, anaanguka na kila kitu alicho nacho. Twende mbele za Bwana, sitakuombesha. Tazama ubao mwalimu. Inuka e Bwana, uwashambulie, uwaangushe kwa upanga wako wachawi, waganga, washirikina waliokaa vikao vya mauti na uharibifu kwa baba yule, kwa mama yule, kwenye ile familia. Leo jioni ya leo, upanga wa Bwana unawaangusha, hawatainuka tena, na uganga wao unaanguka kwa upanga wa Bwana, na ushirikina wao unaanguka kwa upanga wa Bwana, na matunguli yao na viti vyao vya enzi, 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 viti vya enzi vya uganga, kiti cha enzi cha uchawi, kiti cha enzi cha ushirikina, cha mganga anayekutesa, wanaotutesa kwenye familia, kwenye huo ukoo, kwenye hiyo fellowship, kazini kwako, ofisini kwako, tamka kuanguka, tamka kuanguka. Panga wa Bwana umekamata, unawaangusha, unawaangusha na uweza wao na mamlaka yao na ufalme wao na enzi zao na mapepo yao na majini yao. Koria ndarabasaka, shandaraba koria, shandarabasaka, shandorobosaka, shandarabasaka, shandorobosa, kiria ndarabasaka, shandorobosika, poria ndarabasa, kandorobosaka, shekerebeko, shakarabako, shekeria mainda, andarabasaka, korobo shakaraba, shekerebe kandaraba, shekerebe kandaraba. Akianguka hainuki tena, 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 kwa sababu ya uweza wa upanga wa Bwana. Sikilize kidogo, tazama ubao wa mwalimu. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu. Siri nyingine ya ule upanga, lazima umwage damu. Tunapambana na adui, na hapa uko upako kwa ajili ya vita. Amen. Yeye mwenyewe alisema usimwache mwanamke mchawi aishi, hata akiwa wa kiume, hata akiwa wa kiume. Mimi najua kuna familia hapa zimeteswa sana, mpaka Mungu anasimama kwenye ile madhabahu. Kipindi cha Amos hali haikuwa nyepesi, na alikuja na panga, alikuja na upanga wenye nguvu. Amen. Hii haijakaa sawa. Familia nzima wamekwama, familia nzima hawaendelei, familia nzima wana maisha mabaya, kwa sababu alisema nitaukomesha ukoo huu, nitayakomesha maisha yako. Kwa hiyo usipouachilia upanga wako ukamwaga damu, utapata laana. Maana lazima upigane vita. Amen. Amen. Sema kwa mamlaka ya kifalme niliyopewa, upanga wa Bwana jioni ya leo uende ukamwage damu za wachawi, damu za waganga, damu za washirikina popote walipo na walioko kuzimu. Panga wa Bwana unaenda. Endelea, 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 endelea.
Arabashaka, Shandarabako, Shekekekerepa, Shakakakarapa, Shakakakarapaka, Shakakakarapaka. Bado, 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 bado. Uambie, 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 uambie.
Haya, peleka upanga wa Bwana, peleka upanga wa Bwana, peleka upanga wa Bwana, peleka upanga wa Bwana. Ndio, endelea, ndio, endelea, ndio, endelea, ndio, endelea, ndio, endelea, ndio, endelea, ndio, endelea. Upanga wa Bwana ukamwage damu, ukamwage damu, ukamwage damu. Kuzimu ukamwage damu, kuzimu ukamwage damu. Kila mahali peleka upanga wa Bwana, kila mahali peleka upanga wa Bwana, peleka upanga wa Bwana, peleka upanga wa Bwana, peleka upanga wa Bwana, ukamwage damu. Ndio, peleka, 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 peleka. Upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Peleka, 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 wapeleke, peleka ndio, peleka ndio, peleka ndio, peleka ndio. Upanga wa Bwana ukamwage damu, upanga wa Bwana ukamwage damu, upanga wa Bwana ukamwage damu. Endelea, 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 endelea. Acha uvivu wa kuomba. Omba baba, omba mama, omba kijana wa kike na wa kiume, omba. Peleka upanga wa Bwana ukamwage damu, upanga wa Bwana ukafanya vita, upanga wa Bwana ukamwage damu, upanga wa Bwana ukafanya vita. Oria shata ikandarabakoria oria ndarabako roko shata ikandarabakola yenderebosa oria shata koria ndarabasata ikondorobosa imandarabakoria robosa karaba. Endelea kuomba,
Nisikilize kidogo tena. Biblia inasema Isaya 34 mstari wa 6. Upanga wa Bwana umeshiba damu, umejazwa mafuta kwa damu ya wanakondoo na mbuzi, na kwa mafuta ya figo za kondoo dume. Maana Bwana ana dhabihu huko Bozra, machinjo makubwa katika nchi ya Edom. Atapita mpaka kwenye ardhi zao. Si unajua ya kwamba moja ya sadaka zinazowapa nguvu waganga ni sadaka za damu za wanyama, na huwa wanasoma viungo vya wanyama, anasoma maini, anasoma utumbo. Naongea na watu hapa. Sasa utashiba damu za waganga na za wanyama wao, kwa sababu ni saa ya machinjio makubwa. Unaelewa machinjio? Panga wa Bwana unaweza kufanya machinjio makubwa. Haleluya. Sema kwa mamlaka niliyopewa ya kifalme, upanga wa Bwana ingia kazini sawa sawa na neno. Leo leo sasa hivi huo upanga unashiba damu zao, za wanyama wao na viungo vya wanyama, sadaka zozote, wanyama wowote waliowatumia kwenye hizo madhabahu, upanga wa Bwana utashiba damu zao. Leo leo ni siku ya machinjio makubwa ya waganga na wachawi na washirikina walioko kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, kwenye mtaa, kazini, ofisini, makabila tunayotoka, vijiji tunavyotoka. Upanga wa Bwana, shiba damu zao, shiba damu zao. Endelea, endelea.
endelea kuomba, acha uvivu mama, endelea kuomba, acha uvivu mama. Upanga wa Bwana ushibe damu zao, ushibe damu zao. Kila sadaka iliyohusika, sadaka ya ng'ombe, sadaka ya kondoo, sadaka ya kuku, sadaka zote za damu zilizotolewa kwa ajili yako, kama zinatoka kwenye madhabahu za ukoo walipotoa sadaka kwa ajili ya maisha yako, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana ukashibe damu, ukashibe damu, ukashibe damu, ukashibe damu, Ukashibe damu. Upanga wa Bwana kwenye sadaka zao, sadaka za ndege, sadaka za wanyama, sadaka za wanyama, kila sadaka inayohusika, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana. Shambulia, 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 shambulia. Peleka upanga. Oria shatarabasa, ikandarabakola, robo shataramaka, ikarabashanda, oria satarabaka, ikokoria shata, oriandarabasata, oriandarabasata, oriandarabakola, ikashanda, oria shata. Omba, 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 acha uvivu, omba, acha uvivu, omba, acha uvivu, omba, acha uvivu. Upanga wa Bwana upo kazini sai. Upanga wa Bwana upo kazini sai. Upanga wa Bwana uko kazini sai. Kushiba damu, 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 kushiba damu. Upanga wa Bwana upo kazini sai. Upanga wa Bwana upo kazini sai. Upanga wa Bwana upo kazini sai. Kushiba damu, kushiba damu, kushiba damu, kushiba damu. Orobo shakarabasa, ikandarabakoria, ikasatarabaka, oriandarabashata, oriasatarabasa, ikandarabashata, oriandarabakola, ikandarabasataraba, ikasatarabakola, ikarabashata, oriandarabasa. Upanga wa Bwana upo kazini, kushiba damu, kushiba damu. Oriandarabasa. Endelea, endelea, endelea kuomba, usiache kuomba. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Kuna jambo linafanyika kwenye ulimwengu wa roho. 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 Upanga wa Bwana unashiba damu. Upanga wa Bwana unashiba damu. Orobo shatarabasa.
Haleluya. Tunapomshambulia adui hakikisha unashambulia. Amen. Biblia inaniambia Yeremia 47 mstari wa 6. E upanga wa Bwana, siku ngapi zitapita kabla hujatulia? Ujitie katika ala yako, pumzika utulie. Maana yake ala ni ile nyumba ya ile panga. Mnaona Wamasai wakivaa huwa anaweka panga kwenye nyumba yake, ala yake. Sasa Biblia inasema siku ngapi zitapita kabla hujatulia ili urudi kwenye ala yako. Amen. Ili uweze kupumzika, maana usitulie mpaka umemaliza kazi. Mchana na usiku usitulie mpaka umemaliza kazi. Usiwape kupumua wala kupumzika. Piga mfululizo masaa yote. Amen. Amen. Sema kwa mamlaka ya kifalme niliyopewa, e upanga wa Bwana, usitulie mpaka umemaliza kazi yako ya kuangamiza kabisa, ya kuua kabisa, ya kuchinja kabisa. Kuanzia leo usitulie, mchana na usiku, kila siku usipumzike juu yao, usitulie juu yao. Pita kila kona, pita kila mahali, fanya kazi yako, tenda kazi yako, fanya kazi yako, tenda kazi yako. Kuanzia leo, endelea, endelea, endelea. Sema na upanga, sema na upanga usitulie, sema na upanga usitulie, sema na upanga usitulie. Kwa wachawi hao, kwa waganga hao, washirikina hao, waliotaabisha fellowship hii, walioutaabisha ukoo, walioyataabisha maisha yako, kwa mume wako, kwa watoto wako, kwenye hiyo familia, kwenye huo ukoo, kazini kwako, kwa mume wako, shuleni kwa watoto, oh, shambani kwako, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ofisi. E upanga wa Bwana, usitulie, usipumzike, mchana na usiku, usiwape kupumua, usiwape kutulia. Wametutesa yatosha, wametuonea yatosha, bado, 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 bado.
Wamekuonea inatosha.
Wamekuonea kwenye biashara, inatosha. Wamekuonea kwenye kazi, inatosha. Wamekuonea kwenye maisha, inatosha. Wamekuonea kwenye huduma, inatosha. Peleka upanga wa Bwana. Upanga usitulie, upanga usitulie, upanga usitulie, upanga usirudi kwenye hala mpaka umemaliza kazi, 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 mpaka umemaliza kazi. Pambana, ng'ang'ana, pambana, ng'ang'ana. Wamekuonea vya kutosha, wamekuonea vya kutosha, wamekutesa vya kutosha. Enough it is enough today. Enough it is enough today. Enough it is enough today. Inatosha, inatosha mateso hayo, inatosha mateso hayo. Wamekuonea, inatosha. Usitulie, usitulie upanga, usitulie upanga, usirudishe upanga kwenye hala, usirudishe upanga kwenye hala. Usirudishe upanga kwenye hala, usirudishe upanga kwenye hala. Endelea kupambana, endelea kupambana, endelea kupambana, endelea kupambana, endelea kupambana, endelea kupambana. Usichoke, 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 usichoke. Endelea kupambana. Keresha tapa, keteka tapa, rekesheke tapa, ikasakata, kandarama karoboshata, ikarabakasa, kandaramakoria, ikashataraba, ikandarabashaka, oria shakaraba, epeshete, ikasata, kandarabako, ikasata, karabaka, ikandarabasha, roboshata, kiriasataraba, ikakaraba, roboshata, ikaka, koriama, ikasa, karaba, ikaraba, ikasata, kandarabasa, iwoshetereba, rakashata, ikashata. Upanga usitulie, upanga usitulie, mpaka umemaliza kazi, mpaka umemaliza kazi, mpaka umemaliza kazi ya kuangamiza maadui zako wanaotesa ndoa yako, wanaotesa biashara yako, wanaotesa elimu za watoto wako. Upanga usitulie, upanga usitulie, upanga usirudi kwenye hala. Oria shata kandarabasa ikasataraba, oria shatarabaka kandarama shata ikarabakasa koria sataraba.
Rapashikiriboko ramandorobosaka. Hautatulia kwenye hizo madhabahu, kwenye miili yao, wanapolala, wanapopita, wanapoishi. Ripo sheketelebeko poria kashakata manto lapakaya. Anajiita ana nguvu ya mauti, panga una nguvu zaidi yake. Ribo shikiribokoria raba shikiribasika. Hautatulia mchana na usiku katika damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Mstari wangu wa mwisho, kiwa na sadaka yako. Amen. Bwana aliweka upanga wa moto kuilinda njia ya mti wa uzima, lakini alianza akafukuza. Huu mstari unaanza na kufukuza. Tunapowashughulikia namna hii wao wanakimbia, maana alisema atashughulika na wa kwanza mpaka wa mwisho wao, hakuna atakayesalia. Hilo sio neno dogo, hilo ni neno kubwa. Amen. Kuna mshirikina mmoja aliutesa mtaa fulani mahali fulani, sitaki kusema. Tulipoachilia upanga wa Bwana, malaika wa vita waende wakawashughulikie, maana mtaa ule uliteswa sana. Mungu akaingia kazini. Yule mchawi, yule mshirikina aliona tu kundi la watu weupe wamemvamia na mapanga. Unajua alipigwa mfululizo mpaka akatafuta wana kikundi wale walioko pale karibu, tena akawaita mchungaji, wananiua, wakina nani hao, wana mapanga, wameanza kunipiga usiku, wameanza kunikatakata usiku. Tena yuko kama anakwepa jingine hilo. Yaani wao wanamuona, yani walimshughulikia. Alivyomaliza sala ya toba, ndio wale malaika wa vita wakanyamaza. Tulisema mfululizo usitulie. Umesikia lugha tuliyoisema? Mfululizo hautatulia. Wakuuawa watauawa, wakuokoka wataokoka. Amen. Tutaweka upanga wa moto kulinda maisha yako, kwa sababu mauti inazo njia, mauti ina malango.
Tunapozungumza njia, tunaongea habari ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Unajua wachawi wana maeneo mawili, mashetani wana maeneo mawili, wana maeneo ya ulimwengu wa roho na wana maeneo ya ulimwengu wa mwili. Wewe weka kote. Ndio maana anaweza akakuachia mwili hapa, yeye yuko Mwanza, unamwekea ule upanga wa moto pote, kwenye njia zao, kwenye malango yao na mahali wanapojificha. Upanga wa moto. Amen. Amen. Na utazuia wasipite, wasiamke, wasikufuatilie. Kwa jina la Yesu tutaanza kumwekea upanga wa moto adui kwanza, then tutapita na huu upanga tena kulinda maisha yetu. Tuanze na ile ya kwanza. Amen. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo tunawapelekea upanga wa moto kwenye njia zao zote za mauti na uharibifu. Sasa hivi malango yao yote ya mauti na uharibifu, mahali wanapoingilia, mahali wanapojificha, mahali wanapokaa, unaenda upanga wa moto na kuteketeza. Haya, endelea, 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 endelea. Unaitwa upanga wa moto kwa sababu unaweza kuteketeza, unaweza kuteketeza hayo malango na hizo njia, hayo malango na hizo njia. Panga wa moto, panga wa moto unaogeuka geuka, rabo shakaraba shanda raba kanda raba saka. Kazi yake ni kuteketeza kabisa malango yao, njia zao, wanapokaa, wanapojificha.
Upanga wa moto, achilia huo upanga wa moto, maana unakata na kuua na kuchoma, unakata na kuua na kuchoma na kuteketeza. Uachilie huo upanga wa moto, upanga wa moto, upanga wa moto, upite kwao, utembee kwao, unaua, unachinja, unachoma, unakatilia mbali. Huo upanga wa moto unatembea leo. Achilia, achilia kwa maadui, achilia kwa hao waganga, achilia, maana unachoma, unakata na kuchoma, unakata na kuchoma na kuteketeza na kumaliza kabisa chochote wanachojivunia, wanachokitegemea. Oh, panga wa moto unapita na kutembea, unapita unakutembea, unakaa malangoni mwao, utakatakata, utachoma, utateketeza mpaka umalize. Utakaa kwenye mlango wa uganga, utafanya kazi ya kuua, ya kukata, utachoma, utateketeza kwa yule adui yako, utatoka malangoni pake, utateketeza, utateketeza wa kwanza mpaka wa mwisho kwenye ile madhabahu. Utatulia hapo, utakamata, utakata, utachinja, utateketeza wa kwanza wao mpaka wa mwisho wao kwenye zile madhabahu zote. Upanga wa moto utaenda hapo, utatulia, utafanya kazi usiku na mchana, majira na nyakati zote mpaka umalize kazi. Huo upanga utatembea, lazima ushughulike, lazima ushughulike, lazima uteketeze. Huo upanga wa moto unawaka, unameremeta, unawaka, unawaka kwa waganga, unatokeza kuzimu, unatokeza mahali pao wanapokusanyika. Upanga wa moto unatokeza, upanga wa moto unatokeza, unatokea, unatokea, unatokea walipojificha. Upanga unatokea, unaharibu, unakata, unateketeza. Hautasaza, hautabakiza, hata salia mmoja wao, hata salia yoyote atakayekimbia. Nyuma kuna upanga, nyuma kuna upanga uwakao moto umteketezao siku na mchana. Hautatulia wala hautanyamaza, hakuna wa kutuliza, hakuna wa kunyamazisha. Utawafuatilia kazini kwao, malangoni mwao, kazini mwao, biashara zao, ofisini mwao. Upanga utawafuata kwa jina la Yesu.
Mauti na uharibifu ni roho zinazoweza kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu, ndani ya uchumi, ndani ya kila kitu ulicho nacho. Upanga wa moto nataka uingie ndani yetu ili kulinda. Sasa ukikutana na pepo litafyatuka, ukikutana na mapepo yatafyatuka, yatatoka lazima. Kama waliingia ndani, tutapita ndani ya kila kitu ulicho nacho. Upanga wa Bwana kazi yake utashughulika, lakini utalinda. Amen. Kama kuna maangamizi yote na mateso, usiache yale mateso.
Bwana akusaidie yaondoke. Amen, amen. Sema Bwana Yesu, upanga wa moto uingie ndani yangu, ndani ya mwili wangu, kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu yangu, uangamize na kunilinda kuanzia leo, kuanzia leo uangamize mauti na wachawi wake na waganga wake na majoka yake na miungu yake ndani yangu, ndani ya mwili, ndani ya mwili. Haya, endelea, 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 endelea. Panga wa moto uingie ndani ya mwili wako na kuangamiza hayo mapepo yaliyokaa kwenye moyo, kwenye figo na magonjwa yake, kwenye kifua, kwenye nafsi, tumbo mpana, tumbo mwembamba, tumbo la chakula, tumbo la uzazi. Huo upanga unaingia, utapambana na mauti na uharibifu ndani yako, na nguvu yao na uweza wao na wachawi wao na waganga wao na washirikina. Endelea, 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 endelea. Unapopita unaangamiza, lakini pia utakuwekea ulinzi. Usiache hayo mapepo huko ndani. Panga wa Bwana, ondoa na hayo mapepo, ondoa na magonjwa, ondoa na hiyo laana, ondoa na huo uchawi, ondoa na huo ushirikina, ondoa kabisa, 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 ondoa kabisa. Bado, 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 na nguvu ya mateso, na nguvu ya laana, na nguvu ya uchawi, na nguvu ya madhabahu. Bado, bado.
Ingiza upanga ndani yako, ingiza upanga ndani yako, ingiza upanga ndani yako. Ipite kwenye utumbo mpana, ipite kwenye utumbo mwembamba, ipite kwenye figo, ipite kwenye maini, ipite kwenye nafsi, ipite kwenye kiungo kimoja kimoja, kwenye mwili wako, kwenye mwili wako, kwenye mwili wako, kwenye mwili wako, kwenye mwili wako. Ipite, upite huo upanga, upite huo upanga, upite huo upanga, ukafanya vita ndani yako na kukuwekea ulinzi kabisa. Upite ndani yako, ukafanya vita ndani yako, ukapambane na magonjwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kurithi. Kuna watu hapa wana magonjwa ya kurithi ya mababu, ya mabibi na wazazi. Huo upanga ukapite huko ndani, ukaondoe kila aina ya magonjwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kulogwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kulogwa. Huo upanga ukapite ndani yako, ukafanya vita ndani yako, ukafanya vita ndani yako. Wenye magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, kila magonjwa ndani yako, kila uchawi uliotumwa ndani yako, kila mapepo yaliyotumwa ndani yako, damu ya Yesu na upanga ukafanya vita ndani yako, ukafanya vita ndani yako, ukafanya vita ndani yako. Endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Fanya kwa kumaanisha, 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 ndio. Fanya kwa kumaanisha, ndio. Fanya kwa kumaanisha, ndio. Fanya kwa kumaanisha, ndio. Upanga upite, ukagawanye mifupa, ukagawanye damu kila mahali, kila ugonjwa, huo ugonjwa wa kurithi kutoka kwa mababu, kama ni mapepo, kama ni uchawi, kama ni uganga, kama ni ushirikina, huyo upanga upite ukafanya vita na kuweka ulinzi, ukafanya vita na kuweka ulinzi kwa jina la Yesu.
Tumia dakika 2 kumshukuru Mungu. Fungua chako. Tumia dakika chache kumshukuru Mungu. Mwambie Baba asante. Fungua kinywa, fungua kinywa. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa jinsi ulivyotuhudumia. Asante kwa jinsi ulivyotuponya. Asante kwa jinsi ulivyoachilia silaha zako za kutusaidia na kututoa kwenye maangamizi. Asante kwa kuingia kwenye familia na kuondoa mauti iliyokuwa imetutesa. Asante Jehova, asante uliotukusanya kwenye madhabahu hii kwa wiki nzima ambayo tumekaa hapa kwa siku 7. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na Utukufu. Asante kwa ajili ya malaika waliotuhudumia. Asante kwa ajili ya jina lako lililo na nguvu na mamlaka. Asante kwa kila mmoja mmoja uliyemkusanya kwenye madhabahu e Bwana. Pokea sifa, pokea sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya NLC nzima. Asante kwa walioomba. Baba tunakushukuru. Baba tunakushukuru. Asante kwa kusimamisha semina hii kwa mkono wako. Sifa na utukufu, sifa na utukufu. Tunakupigia makofi ya shangwe. Pigia Bwana makofi ya shangwe. Pigia Bwana makofi ya shangwe. Shangilia kwa wema wake katika jina la Yesu.
Haleluya. Tutatoa sadaka leo, wote tunatolea mbele. Nataka muda kidogo wa maombi yako. Amen. Kwa ajili ya hiyo sadaka. Mauti na uharibifu ni roho kamili. Nataka tuitamkie kuanzia leo, imekufa kabisa. Haina uwezo tena, haina mamlaka tena. Amen. Kwa utakuwa unatoa huku unasema hilo neno, takuongoza mwanzoni, unarudi kwenye kiti unaomba tena kidogo. Hiyo roho isirudi tena. Amen. Sema Bwana Yesu, kwa sadaka hii jioni ya leo naichanganya na damu ya Yesu. Natamka kwa mamlaka ya kifalme kuanzia leo, ewe roho ya mauti na uharibifu na mashetani yako na wachawi wako na waganga wako na nguvu yako, kuanzia leo umekufa, imekufa, imeuawa, imeangamia. Kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, hiyo roho imekufa, imeharibika, imeangamia kuanzia leo kwa jina la Yesu. Tutaanzia kule nyuma. Karibu kwa ajili ya sadaka. Amen. Tamka hilo neno. Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo roho ya mauti na uharibifu iliyokuwa inamtesa mama huyu, inamtesa baba huyu, karibu, karibu, karibu. Unavyonisikia naomba wewe endelea kuja, toa sadaka, rudi kwenye kiti, tumia dakika 5 10 hivi kusukuma kidogo. Hiyo roho imekufa, hiyo roho imeharibika, hiyo roho imeangamia. Tuna njia tatu, tuna njia ya huku na huku na nyingine katikati. Hiyo roho imekufa, hiyo roho imeharibika, hiyo roho imeangamia. Haitakuwepo tena kwenye maisha yako, haina nguvu tena kwa watoto wako, haina nguvu tena kwenye hiyo familia, haina nguvu tena kwenye maisha yenu, haina nguvu tena kwa watoto wako, kwenye huo uchumi. Itamkie hiyo roho ya mauti na uharibifu kuanzia leo, haina nguvu tena kwa njia ya sadaka.
Endelea kutamka, endelea kutamka. Kila sadaka ambayo imetolewa haitakuwa na nguvu tena kwenye maisha yako. Kama kuna sadaka imetolewa kwenye maisha yako, tamkia kitu, tamkia kitu, tamkia kitu sadaka yako. Ondoa kila nguvu ya sadaka, ondoa kila nguvu ya sadaka iliyotolewa kwa ajili ya maisha yako. Ondoa kila nguvu ya sadaka. Tamkia neno sadaka yako, tamkia neno sadaka yako, tamkia neno sadaka yako. Hiyo nguvu ya mauti isiwe na nguvu tena, isipate nafasi tena ya kuua uchumi wako, ya kuua ndoa yako, ya kuua biashara yako, ya kuua kazi yako. Toa ukiwa unatamka, toa ukiwa unasema, maana hata wao wanapokwenda kutoa sadaka kwenye madhabahu zao wana maneno wanatamka juu ya maisha ya watu, wanatamka maneno mabaya. Nawe tamka maneno ya kuua mauti, ya kuua uganga, ya kuua ulozi, ya kuua ushirikina, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu watu wote tusimame kila mahali tulipo. Watu wote tusimame kila mahali tulipo. Nataka tumshangilie Bwana kwa sauti iliyo kubwa. Tumshangilie. Hebu weka mikono juu. Weka mikono juu. Weka mikono juu. Tunataka tupaze shangwe. Wana wa Israeli wakati ametengenezwa Mungu ndama, wana wa Israeli wakati ametengenezwa Mungu ndama, Musa wakati anashuka alisikia kelele. Akaulizwa hizo ni kelele za vita? Akasema no, ni kelele za watu wanashangilia, walikuwa wanamshangilia Mungu ndama.
Sasa sisi tunataka tupige kelele za ushindi za kumshangilia Mungu aliye hai kwa matendo aliyotenda ndani ya siku 7. Mbingu zijue ya kwamba watu wanashangilia ushindi. Kuzimu wajue ya kwamba watu wanashangilia ushindi. Weka mikono juu namna hiyo. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Ongeza vigelegele. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi. Ongeza vigelegele. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Hallelujah.
Funika macho yako tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya semina nzuri uliyotupa e Bwana. Heshima na utukufu na enzi na mamlaka ni vya kwako peke yako. Wewe unayetoa Bwana kutoka shimoni na kutuketisha pamoja na wakuu, ni wewe Mungu mtakatifu. Ahadi zako ni za milele, uaminifu wako ni wa milele. Wewe ni ngao na kigao kwa wao wanaokuamini, nasi tumekuamini wewe ya kwamba Bwana tuliyoyaomba tumeyapokea na yamekuwa ya kwetu. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliyehudhuria hii semina. Roho Mtakatifu endelea kumsaidia, wingu la maombi lisiondoke ndani yake kila siku. Bwana ukaendelee kumuhimiza kuomba, asichoke wala asizimie na kukata tamaa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. E Mungu uliye hai, ukatusaidie imani zetu ili ziendelee Bwana kukuamini ya kwamba utatenda. Nami ninakataa roho za kisasi juu yetu, nafunga roho za malipizi na kisasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kokote watakakotufuatia hawatatuona kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo nafunga roho zote, ajali za kutengenezwa, wasiwasi na woga, hofu na mashaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Roho za chuma ulete, pesi achia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Mkandamizo wa adui, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Nafunga hizo roho mbali na karibu, juu na chini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako, maana utakuwa pamoja nasi Bwana. Utuchukue Mungu na kutufikisha salama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Amen, amen. Mshangilie Bwana. Asante Bwana Yesu, tunakubariki na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba vijana tusaidiane, mtusaidie kuondoa hivi viti vyeupe, mviweke tu. Viti vyeupe mtusaidie kuvipeleka kwenye lile jengo kule, afu hivi vya bluu mtusaidie kuvisogeza tu pembeni. Vijana wote naomba mtusaidie. Amen, mbarikiwe na Bwana.
Heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Bwana, uhimidiwe. Heshima,
Heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe.
heshima, heshima
Heshima na utukufu
na sifa
na sifa zote ni zako Bwana.
matendo yako
Matendo yako ni ya ajabu.
e Baba, ubarikiwe.
Ubarikiwe Baba, uhimidiwe.
Heshima,